To my channel. In case you're new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Thank you so much kwa wale wote ambao mnaendelea kuwa nami hapa, mna subscribe, mnaendelea kusikiliza video, mnajifunza. Asanteni sana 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 kwa support yenu na washukuru kwa sababu tunazidi kuendelea kuwa wengi na tunazidi kupata hii habari watu wengi na tujajifunza zaidi, kwa sababu imekuwa ni changamoto watu wanavyosikia habari za ughaibuni, kuna hichi na chile, kuna watu sijui wanakufa huko, kuna watu sijui wanadhulumiwa, kuna yani mambo ni mengi. Lakini hapa kwenye chaneli hii vitu vingi utajifunza na vitakufundisha kuwa hutakiwi kuogopa, unatakiwa kunyanyuka na kwenda ili ukajionee mwenyewe vile ambavyo vinavyosema, je, ni kweli au sio kweli? Kwa sababu watu wengi wamekuwa ni kazi yao ni kuangusha watu, unajua kuambia maneno huko, unajua kuna 1 2 3, wakati huko kuna watu ambao wamejenga nyumba, wamesomesha watoto wao, wanaendesha maisha, kila kitu kinakuwa kipo okay kupitia nchi hizo. Kauli yangu imekuwa kila siku nikiongea, watu wabaya kila sehemu wapo. Sio kwamba tu huku nyumbani unajua kuna hichi na hichi, ukienda ugenini kuna hichi. Hata hapa nyumbani kuna watu wanapitia magumu, kwa sababu tumekuwa tukisikia kuna binti ameuawa sehemu, kuna kijana amepigwa na bosi wake, amefanywa hivi na hivi. Mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo usiogope, kila mtu anajua Mungu alikomwekea riziki yake. Leo nimekuja hapa kuambia hivi, hili swala ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza, anasema dada, naomba nitafutie kazi, lakini iwe ofisi, yani sehemu yangu ya kazi iwe hivi iwe vile, yani masharti mengi mengi. Na kuna watu wengi wamekuwa wakifahamu kuwa labda ukienda ughaibuni ukikutana na nyumba ndogo ina watu wachache, eti hiyo haina tabu, kwa sababu labda haina, yani haina kazi nyingi, haitakuwa na tabu za hapa na pale na nini, changamoto na yani hizo sio tabu, ni changamoto katika kazi. Kwa hiyo anasema hakutakuwa na changamoto kwenye kazi kwa sababu nyumba ile itakuwa ni ndogo, watu ni wachache. Sasa mimi nataka nyumba tu ndogo, yani ya chini tu, sio juu na chini, kwa sababu ukinitafutia nyumba ya chini tu kawaida haitakuwa na mambo mengi. Ngojeni niwaambieni kitu kimoja. Kwa Mwarabu, narudia tena, kwa Mwarabu, iwe nyumba ndogo, iwe nyumba ni kubwa, kazi ni aina hii moja. Kikubwa ambacho unatakiwa uwe nacho wewe kwenye akili yako, ujue mimi naenda kutafuta. Naenda kutafuta, naondoka hapa nikiwa nina nia hii moja na Mungu nisimamie. Unaweza kukutana na nyumba ni ndogo, ina watu wachache, lakini kawe na changamoto za hapa na pale nyingi nyingi ambazo wewe zitakuwa zinakukwaza. Unaweza kukutana na nyumba kubwa ya ghorofa hizi 3, ina watu wengi sana wanaoingia wanaotoka, wanaoingia wanaotoka, lakini ukawa uko na amani, una uhuru, uko vizuri, sijui nikwambie nini. Kitu kikubwa unatakiwa kamata kwa akili yako unavyotafuta kazi, sema mimi natafuta kazi sehemu yenye amani na mimi, sehemu ambayo nitakuwa niko safe, nipate watu wazuri, mimi mwenyewe pia niwe mzuri, nipate sehemu ya watu yani ambao watakuwa wana imani, wana hofu ya Mungu. Mimi mwenyewe nina hofu ya Mungu. Hiyo ndio kitu kikubwa. Kuna wengine wanasema nataka mshahara mkubwa, yani bila 130, 120, 140 mimi siwezi kuondoka. Ngoja nikwambie, unaweza ukapata nyumba yenye mshahara 120, 130, 140 mpaka 150, lakini ukakosa amani kabisa. Hiyo 150, 140, 120 ikakutumbukia nyongo, ukajuta na ukalia. Unaweza ukapata sehemu mshahara wa riali 80, 90 mpaka 100, ukapata amani kabisa. Yaani unajua amani. Pambanieni amani ya moyo wenu mnapoenda kufanya kazi sehemu yoyote. Kwanza amani yako. Una amani, una furaha, uko safe. Kwa sababu leo hiyo ndio sehemu katafute kazi yenye mshahara mkubwa, ukateseke, kazi ziwe nyingi, uumie, urudi nyumbani na machela, ushavunjika na mgongo. Raha yake iko wapi? Raha yake iko wapi? Kwa hiyo kabla hujalalamikia kuhusu pesa, fikiri kuhusu mwili wako. Kabla hujalalamikia kuhusu mazingira, fikiri kuhusu mwili wako. Je, baada ya kutafuta hizi pesa nitakuwa niko salama? Thank you so much kwa wale wote ambao mnakuwa nami kwa kunisikia. Naomba uendelee kunisikiliza.